Ndugu waandishi wa habari, walio kwanza poleni sana. Nafikiri tumechelewa kidogo kuanza, poleni sana. Na waliokuwa mbele yenu hawa ni tuna kundi letu kubwa sana lina wasanii takribani 102 ambao la wasanii wanaopenda Simba. Wengine wako shooting hapa, wengine wako kwenye mambo ya kurekodi, wengine wako studio. Kwa hiyo wachache tuko mbele yenu, tumekimbia kwenye shughuli zetu kuja kuwawakilisha wetu. Umeona hapa mbele tuna kada ya wasanii mbalimbali, kuna watu wa Bongo Flava, Bongo Movie, kuna watu mbalimbali wako mbele hapa. Wasanii wa dansi wako watu mbalimbali hapa. Kwa hiyo wote kwa ujumla tuko katika kapu moja la wasanii wanaopenda Simba. Kwa hiyo tuna group letu, tuna group la WhatsApp, pia tuna group letu katika nia zaidi kusupport timu. Wote mnajua tunaelekea kwenye mechi kubwa sana tarehe 11 ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tuna machache ya kuongea na nyinyi. Kwanza kwa kwanza kabisa nimkaribishe ndugu yangu Mwijaku aanze kwa kuongea. Karibu Mwijaku.
Jamani, mambo vipi? Kuelekea kwenye dabi yetu, tukumbuke Simba sisi ni wenyeji wa mchezo huo, lakini sisi kama mashabiki, lakini wasanii, watu wenye ushawishi, imekuwa kawaida yetu kuisapoti Simba, lakini safari hii tumekuja kiutofauti. Tumekuja na mpango kazi ambao ni waendelevu, tunauzindua leo kuelekea tarehe 11 pale kwa Mkapa. Simba ni ya kwetu, Simba ni ya kwako wewe, Simba ina wenyewe na wenyewe ni sisi. Kwa hiyo sisi tumejiorganize na tuna mpango kazi ambao utaanzia leo, lakini kesho inshallah Mungu akijalia, hizi sura unazoziona hapa na wasanii wengine wote, tutaelekea ofisini kwa mkuu wa mkoa kwenda kumkabidhi vifaa vya usafi. Tutawatangazia muda na tutafanya naye usafi kama atakuwa na muda, lakini eneo litakuwa Buguruni na sisi tutakabidhi vifaa kwa mkuu wa mkoa. Baada ya hapo, kesho kutwa ambayo itakuwa Ijumaa, pia kutakuwa na nafasi ya waandishi, mtakaribishwa. Tutaelekea Sinza Meda kwenye kituo cha watoto yatima. Pale tutakwenda nia na mazumuni kupeleka misaada, lakini tutakwenda pale kuzungumza na vijana, ambapo tunakwenda kudedicate ushindi wetu wa Jumamosi kwa watoto wote ambao wanaishi katika mazingira magumu au wamepitia matatizo, wengine wamepoteza wazazi, wengine wanaishi katika hali ambayo sintofahamu, lakini kwa sasa wanahitaji faraja. Kwa hiyo ushindi wetu wa Jumamosi tunakwenda kudedicate kwao. Kwa hiyo baada ya kutoka pale, baadhi tena ya wasanii watarudi, watapatikana katika maduka ya Fred Vunjabei. Nia na mazumuni katika maduka haya, wao watauza tiketi na kuuza jezi. Shime kubwa sana kwa mashabiki wa timu ya Simba. Tunaomba kwanza tujae uwanjani. Tujae uwanjani kwa namna mbili. Tujae uwanjani kwanza kwenda kuonyesha nguvu na ukubwa wa timu yetu Simba, lakini la pili tujae uwanjani twende tukaonyeshe dunia na kuwaambia wachezaji wetu kwa nini tunakitaka sisi kutoka kwao. Kikubwa tunataka furaha. Niwahakikishie kila anayekuja uwanjani apate jezi yake mpya. Jezi nimeambiwa, nimeongea na Fredi, ameniambia maduka yote Dar es Salaam ya Fred Vunjabei jezi zinapatikana, lakini pia mkienda Sunderland jezi zinapatikana, lakini bado kuna maduka ya wadau wa michezo pia jezi za Simba zinapatikana kwa wingi sana. Kwa hiyo niwaombe mashabiki tupendeze, mechi ile ni ya kwetu, tuvae jezi nyekundu kwa sababu sisi ni wenyeji. Kwa hiyo ina kila sababu ya kusema tuwepo pale na tuweze kuishabikia Simba. Naomba tuache kelele zinazopigwa pembeni, tuache midomo ya watu, kila mtu ataongea la kwake, lakini niwahakikishie, niwaambieni kuwa Jumamosi tarehe 11 tunakwenda kuudhirishia umma, tunakwenda kuwaonyesha kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa sasa hivi waliobaki Tanzania. Kila mtu anajua kuwa sisi ndio sasa hivi tunakwenda kuwabeba ndugu zetu wanne, timu nne, kwa sababu ndio tunaenda kutoa nafasi. Wengine wote kwa bahati mbaya wameishia njiani. Sisi ndio watu pekee ambao tupo kwenye shirikishi, lakini tumeingia makundi. Kwa hiyo niwaondoe hofu kwanza mashabiki wa Simba, wasitembee kinyonge. Jana nimekesha, kama kuna watu wanatembea kwenye ukurasa wangu, nimekesha, nilikuwa na CEO mpaka jioni. Ananiambia jinsi gani mwalimu alivyokuwa na hari na wachezaji wake. Wachezaji wanatamani, wanasema Dilunga alikuwa anakuambia Mwijaku, nilikuwa natamani mechi ichezwe hata kesho, lakini kwa sababu kuna utaratibu basi tusubiri tarehe 11. Wachezaji wana hari, wanatamani mechi kwa sababu hii ndio mechi pekee tunakwenda kuudhirishia umma, kuwaonyesha Simba ina ukubwa gani. Kwa nini Simba ndio wawakilishi pekee kwa mechi ya Jumamosi. Yanasemwa mengi sana mitandaoni, tunanyoshiwa vidole sana, lakini kwa mara ya kwanza nahakikishieni tunakwenda kufunga midomo yao tarehe 11 pale kwa Mkapa. Tunakwenda kuwadhihirishia, na pale ndo tunaenda kuzindua sasa kauli zetu mbiu au maneno yetu maridhawa kuelekea kwenye makundi. Kwa hiyo mbali na kuhamasisha ndugu zetu kuja uwanjani, lakini tunataka watu wavae jezi, wapendeze.
Tuwe na jezi nyekundu, usiogope, ushindi ni wa kwetu. Hatoki, tunamfunga. Kama tuliweza kumfunga Kigoma, na hapa tutamfunga. Kwa hiyo hapa katika timu hii hao niliokuwa nao, ndugu yangu JB na wengine watazungumza, kila mtu ana jambo lake lazungumza, kisha tutaruhusu maswali kutoka kwenu mmoja mmoja. JB, karibu.
Asante.
Sijongea.
Wenzangu waliotangulia wameongea mengi, lakini kwa kusisitiza tu, naomba wapenzi na wanachama wote wa Simba wasiwe na hofu. Mechi ni ya kwetu, tuwahi, tuvae jezi. Kuvaa jezi ni ishara ya kuisupport timu yako. Kwa kila mtu atinge jezi yake nyekundu, kama una nyekundu vaa hata nyeupe, lakini lazima tutinge jezi, uwanja uonekane mwekundu na tuna uhakika wa ushindi. Kwa nini tuna uhakika wa ushindi? Tumekuwa tukiongea na wachezaji. Mimi binafsi nimeongea na captain mara nyingi sana na amenihakikishia kwamba wachezaji wana nguvu, ari na moyo wa kushinda. Formation inaweza kuwa imebadilishwa kwa sababu tumepata kocha mpya, lakini nyinyi wote ni mashahidi namna ambavyo Simba imekuwa ikicheza, tofauti sana na ambavyo imekuwa ikicheza siku zote. Changes zingine zimetokea, wote tulikuwa tuzijui, tumezishuhudia siku hiyo. Kwa hiyo kuna elimu pia inatolewa. Wengi tumepata elimu na timu nyingine zimekuwa zikipata elimu. Kwa hiyo timu ni nzuri, timu ina ari, timu inashiriki katika mashindano ya Afrika ikiwa kama timu pekee. Kwa hiyo ubora wake hamna haja ya kusema sana. Simba ni timu bora sana na timu kubwa sana. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na ushindi ni sehemu ya haki yetu. Asante.
Ushindi ni sehemu ya haki yetu.
Haki yetu.